Fursa mbalimbali bado zinaendelea kujitokeza katika nchi ya Tanzania, ambapo bado nchi ya Tanzania inaendelea kupokea wawekezaji katika kuwekeza ili kuweza kuhakikisha nchi ya Tanzania inazidi kuwa kunufaika zaidi na wawekezaji. Sasa hii leo naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Doto Biteko amesema kuwa serikali inawakaribisha wawekezaji katika sekta ya nishati ili kuongeza kasi ya uzalishaji, usambazaji na uunganishaji wa wateja katika sekta ya nishati nchini. Doto Biteko amesema hayo Oktoba 21, 2024 nchini Singapore wakati akishiriki mjadala kuhusu nishati ambao hushirikisha waziri wa madini na nishati wa Cambodia Keo Rotanak na waziri wa maliasili kutoka New Zealand Shane Jonas katika ufunguzi wa wiki ya kimataifa ya nishati nchini Singapore. Serikali haiwezi kufanya kila kitu zenyewe, hivyo ni muhimu kushirikiana na sekta binafsi. Sisi Tanzania tunawaalika sekta binafsi ili kuwekeza katika sekta ya nishati kwa ajili ya kuimarisha uzalishaji, upatikanaji na usambazaji nishati na kuboresha maisha ya watu kwa ujumla. Akizungumzia ajenda ya nishati safi ya kupikia nchini, amesema kuwa ni matokeo ya utafiti unaofanywa na kubaini kuwa idadi kubwa ya Watanzania wanatumia kuni na mkaa kwa ajili ya kupikia, hali inayosababisha magonjwa ya mfumuko na upumuaji na uharibifu wa mazingira. Amesema ili kupunguza athari hizo, Dr. Biteko amesema kuwa serikali imeandaa mkakati unaolenga kuhakikisha 80% ya Watanzania wanatumia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034. Amesema serikali inaendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia pamoja na kuhakikisha nishati safi inapatikana kwa urahisi na bei nafuu, na hivyo tunawakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza katika hili kwa sababu soko lipo. Amesema aidha, ametaja miradi mbalimbali inayofanywa na serikali ikiwemo mradi wa kufua umeme wa bwawa la Julius Nyerere JNHPP wenye uwezo wa kuzalisha megawati 2115, ambapo amesema kukamilika kwake kutaongeza ziada ya umeme nchini. Amesema serikali inaendeleza vyanzo vipya vya nishati, mfano umeme wa jua, upepo na gesi. Aidha, kwa sasa 51% ya umeme unazalishwa kwa maji. Tanzania tunaendelea na maandalizi ya kuziuzia umeme nchi za Kenya, Rwanda, Burundi, na sasa tunaendelea na mradi kwa ajili ya kuunganisha nchi ya Zambia na kupitia umoja wa mauzo ya umeme wa pamoja katika nchi za Afrika ya Mashariki na Jumuiya ya Kusini mwa Afrika. Tuna soko la uhakika na hivyo tunawakaribisha wawekezaji kuja kushirikiana nasi. Naye waziri wa madini na nishati kutoka Cambodia Keo Rotanak amesema kuwa mwaka 1998 nchi yake ilifanya mageuzi makubwa katika sekta ya nishati na kuwa sasa 99% ya vijiji vina umeme. Anasema tunahakikisha tunafikisha umeme katika nyumba za watu na malengo yetu ni kufikia mwaka 2030 tunazalisha umeme kwa nguvu ya jua kama mbadala wa umeme unaozalishwa kwa nguvu ya maji. Kwa upande wake, waziri wa maliasili kutoka nchini New Zealand Shane Jonas amesema kuwa nchi yake imeendelea kutoa fedha kwa ajili ya kusambaza umeme kwa kuwa inajikita katika uwekezaji katika vyanzo mbalimbali mbadala vya kuzalishia umeme. Awali akifungua mkutano huo, naibu waziri mkuu wa waziri wa viwanda na biashara wa Singapore Gan Kim Yong amesema kuwa na mahitaji ya nishati duniani yanazidi kuongezeka siku hadi siku, hivyo nchi zinapaswa kubuni vyanzo mbadala vya kupunguza madhara yatokanayo na gesi ya ukaa ifikapo mwaka 2050. Amesema nchi yake imeongoza vyanzo mbadala vya nishati na kuiongeza kuwa kwa sasa inajielekeza katika matumizi ya hydrogen. Kwa sasa tuko kwenye mkakati wa kuzalisha umeme kutumia hydrogen na nyuklia ili kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuongeza kwa ushirikiano wa makampuni ya Google na Amazon ambazo zinaonyesha nia ya kuwekeza kwenye miradi ya nishati. Hivyo tunahitaji kuwekeza zaidi. Aidha, katika mkutano huo pia umefanyika uzinduzi wa tawi la ofisi ya kanda ya shirika la kimataifa la nishati EAI nchini Singapore. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.